Bwana, kutoka jijini Dar es Salaam Tanzania, niko na mchambuzi mdogo zaidi, lakini pia ni mchambuzi mmoja matata kweli kweli, wengine hupenda kumwita Profesa Yusufu. Bwana, mambo vipi?
Bana, mambo yanaenda vizuri.
Na kuona profesa kama profesa,
Nilo jina linakufaa sana wewe.
sio wewe, mashabiki wanakuita wewe profesa bwana.
So sawa, kwa sababu kila mtu ana haki ya kufanya kile ambacho anahisi kwake ni sahihi.
Bwana, tumeona wekundu wa Msimbazi Simba leo wamezindua ile wiki yao. Wanasema wao ni unyama mwingi. Nafikiri umeshuhudia lile mafuriko yaliyokuwa pale Buza kwa siku hii ya leo. Kwa Simba wanakoelekea kwenye Simba yao, Simba Day, unaionaje?
Ya binafsi nadhani imenogeshwa pia na usajili ambao wameufanya, ukiachana na ukubwa ambao wameuonyesha kwenye michuano ya kimataifa, lakini zaidi ni wachezaji ambao wamesajiliwa. Kila mchezaji anavutia kwenda kumuona uwanjani. Kuna MC Fabrice Ngoma, yuko DNA Aubin Kramo, lakini yuko Jaji Jean Baleke. Nadhani ni wachezaji ambao wanavutia kwenda kuwaona, na ukizingatia msimu huu Simba wameweza kutimiziwa kwa kiasi kikubwa kile ambacho walikihitaji. Walimhitaji Luis Jose Miquissone, kila mchezaji ambaye Simba alimweka kwenye rada yao, nadhani wameweza kufanikiwa kumpata. So ni jambo zuri kwa upande wa Simba, nadhani kwa sasa wanajivunia namna ambavyo kile wanachokifanya. Nadhani kwa msimu huu wameweza sana kushikilia mitandao ya kijamii. Walianza na kibegi, jezi, namna ambavyo walikuwa wanasajili, then leo wanazindua siku yao na imekuwa vizuri. Nadhani imeweza kuwa ni moja kati ya siku ambayo pia wameuza tiketi nyingi nadhani. So kwa upande wao ni jambo la kujivunia na nadhani ni jambo zuri kwa sababu kadri siku zinavyoenda nadhani mwitikio unakuwa ni mkubwa kwenye hizi timu zetu kuunganisha timu pamoja na mashabiki. Mashabiki wa Simba wameendelea kuvutiwa zaidi na timu na ni kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya. Kwenye michuano ya kimataifa, namna ambavyo wamekuwa na ile utayari wa kufanya kile ambacho mashabiki wanakihitaji, nadhani ndio kitu ambacho kinafanya leo Simba hii izungumzwe kwa ukubwa huu. Distance ambayo wameiweka kati yao na hivi vilabu vingine, nadhani ndio kitu ambacho wanajivunia hadi hivi sasa. Unaona wanaenda kuanzia kwenye raundi ya pili, nadhani si kwa bahati mbaya, ni kutokana na kile ambacho tumekiona kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani kwa upande wangu ni jambo zuri namna ambavyo mashabiki wameitika kwenye kilele cha siku ya Simba Day, nadhani ni tunapaswa kuwapongeza.
Maana kwa lile hamasa ambalo umeliona, lakini mafuriko ya mashabiki pale Simba Day wanaamini Simba Sports Club, viongozi na mashabiki wanastahili pongezi kwa walilofanya siku hii ya leo.
Ya nadhani wanahitaji pongezi, lakini pia wanahitaji kuendelea kufikiria zaidi vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvifanya ili kuendelea kuwaita mashabiki na kuitikia kwa wakati. Kwa sababu siku kama hizi za uzinduzi pia kunakuwa na usajili wa wanachama wapya. Nadhani hata wangefikiria kuanza kuyapeleka mikoani pia, yani kuhamisha ya matamasha ya Simba Day kuanza kuyapeleka mikoani, kwa sababu hiki ambacho kinatokea huku baadhi ya mikoa pia inatamani kuiona Simba, na nadhani ni kutokana na kile ambacho amekifanya. Zaidi ni usajili ambao umefanyika. Nadhani usajili ambao umefanyika msimu ni usajili mzuri, nadhani na kila mtu ana shauku ya kwenda kuona kile ambacho kitatokea kwenye siku yenyewe ya Simba Day. Nadhani na mwitikio umekuwa mkubwa, unaona hata tiketi ambazo wameuza hadi sasa hivi ni tiketi nyingi kwenye VIP ya Platinum wamemaliza, VIP A imekwisha, lakini VIP B inaenda kuisha. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri na mwitikio umekuwa ni mkubwa, nadhani wanatakiwa kupongezwa pia.
Unadhani kwa hadi sasa hali ilivyo, wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kuujaza ule uwanja, hamasa iliyoonekana siku hii ya leo?
Binafsi hata watu ninaokutana nao wamekuwa wakizungumza siku hii kwa ukubwa, nadhani ni jambo ambalo linasubiriwa na hadi hivi sasa kwenye kabla namna ambavyo nimefuatilia juzi walikuwa wameuza tiketi 51,000, ni tiketi ambazo ni nyingi. Kwa hiyo mimi nadhani ni tuna muda wa kusubiri kwa sababu bado kuna siku kadhaa mbeleni, nadhani wanaweza kujaza pia kutokana na mwitikio wa mashabiki umekuwa ni mkubwa, lakini pia uzinduzi namna ambavyo umefanyika na aina ya usajili, kila mmoja atavutiwa kwenda kuona. So nadhani wanaweza kujaza.
Nimemsikia Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, amesema ya kwamba wanaiomba serikali watumie pia uwanja wa Uhuru, kwamba ule uwanja wa Mkapa hautatosha. Unaizungumziaje ile? Inawezekana kweli Simba wakajaa mpaka wakashindwa nafasi ya kupata wakaenda Uhuru pale?
Inawezekana, itategemea ni vitu gani ambavyo watavizingatia kuweza kufanya hiyo, kwa sababu nakumbuka Simba la kwanza ilishawahi kutokea, Simba aliujaza uwanja wa Mkapa kipindi kile ambacho msemaji alikuwa ni Haji Manara, lakini pia mashabiki walikuwa ni wengi kiasi ambacho walilazimika kuweka TV kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa nadhani wakifanya kwa jitihada ambazo zilifanyika wanaweza kwenda kuvunja rekodi na kufikia pale ambapo walifika, kwa sababu unapofanya kitu bora msimu uliopita ili kijacho kiwe bora, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia na kuviongeza. Nadhani wanaweza kufanya kwa sababu ni moja kati ya vilabu ambavyo vina mashabiki wengi barani Afrika.
Bana, nimemsikia Ahmed Ali, semaji la CAF, anasema kwamba wao siku ya Yanga Day waliweza kumtambulisha Luis Jose Miquissone, na mara tu baada ya kumtambulisha mashabiki wao wa Young Africans wakashindwa kwenda uwanjani, wakasema kwamba ile ilikuwa ni tekniki pia ya kuwazuia mashabiki wasiende uwanjani. Kwa upande wako unadhani hili kuna ukweli wowote kwamba Luis Jose Miquissone alitambulishwa siku ya Mwananchi, siku ya Yanga Day, lakini pia unakumbuka ile wiki walikuwa wanazindua jezi, kulikuwa kuna uhusiano wowote lakini pia na Yanga Day kwa matukio ambayo Simba waliyafanya?
Sidhani kama ni kweli, lakini kwa upande wao waliamua kuto kuwaacha mashabiki wao upweke, na maana siku ikapita hivyo akaamua kumtambulisha Luis Jose Miquissone, lakini siamini kama mashabiki wa Yanga walizuiliwa kwenda kuingia uwanjani kwa sababu ya kutambulishwa kwa Luis Jose Miquissone. Ni jambo ambalo kwa upande wangu siwezi kuliamini. Lakini pia sidhani kama pia Yanga watawaacha Yanga mashabiki zao kwenye siku ya Simba Day. Nadhani wanaweza pia kuna za ndani, kuna watacheza mchezo wa kirafiki na AS Vita. Kwa nadhani ni namna ambavyo tu wamekuwa kikamiana hizi timu mbili. Yeah.
Bana, pia tuzungumzie goalkeeper wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mbrazili yule ambaye ameletwa hivi karibuni. Inasemekana kwamba bwana Wekundu wa Msimbazi Simba wanaachana naye, lakini pia kuna tetesi za chini chini kwamba kiwango chake baadhi ya mabosi hawajaridhishwa nacho. Kwa upande wako unadhani Wekundu wa Msimbazi Simba walikosea wapi?
Kwa namna ambavyo mimi najua mchezaji amekuja akaumia kwenye mazoezi, na ndo sababu ambayo Simba anakwenda kumwacha, kwa sababu hawatakuwa na muda wa kuendelea kumsubiri, kutokana pia hawana kipa ambaye anaweza kuwa na ushindani wa kumzidi Aishi Manula, kwa sababu tunavyozungumza hivi sasa kuna Ali Salim ndo kipa ambaye amebaki. Kwa hiyo walimleta Jefferson Luis kwa sababu ya placement ya Aishi Manula. Sasa baada ya yeye kuumia wanalazimika pia kufanya maamuzi ambayo yanaweza kumlazimu kuachana naye ama kuendelea naye, lakini Simba FIFA wamevipa vilabu nafasi ya kusajili wachezaji takriban 40. Kwa maana unaweza ukawasajili wachezaji ambao watakuwa wanacheza kwenye michuano ya kimataifa na kwenye ligi ya wachezi. Ilishawahi kutokea kipindi cha Francis Kahata na Patrick Chikwende, ililazimika mchezaji mmoja kusajiliwa kucheza michuano ya kimataifa na mwingine ya ndani akawa anatumika ya nje tu, ya ndani acheze, na mwingine anacheza ya ndani, ya nje acheze. Kwa nadhani wana advantage ya kuweza kumchukua kama replacement, kwa maana wanaweza kama wakaachana naye kutokana na mkataba ambao wamesajili, wakawa wanamtumia, wakampa muda akipona, wao wanamtumia kwenye engo gani, kwa maana labda atakuwa akimtumia kwenye engo ya ndani na wakaleta kipa ambaye atakuwa wanamtumia kwenye michuano ya kimataifa. Ni jambo ambalo wana hiyo advantage, lakini pia wana hiyo advantage ya kumwacha huyo kipa na kuleta kipa mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri, kwa sababu yote ni maamuzi ambayo yanaweza ikawa na faida kwa upande wao, kwa sababu Jefferson Luis ni kipa ambaye alikuwa ni chaguo la Robertinho. Nadhani kuna kitu ambacho Robertinho alikiona na ndio maana akaweza kupendekeza kuweza kuja, lakini ameweza kuumia na amepata ajali kazini. Watalazimika kufanya maamuzi ambayo yanaweza kawa yana faida kwao ama yakawa na hasara kwao.
Kwa Wekundu wa Msimbazi Simba wako Uturuki kwa sasa, nafikiri umemwona Kibu Dennis, Kibu D amewaka kweli kweli kule. Wengine walikuwa wanamponda sana msimu uliopita, lakini kwa sasa anaonekana amewaka kweli kweli. Kama mchambuzi unamzungumziaje Kibu Dennis wa msimu huu?
Na leo anarudi, wapo njiani wanarudi. Kwa Kibu Dennis ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa ni mchezaji ambaye anazungumzwa toka kwenye mechi ya Yanga alifanya vizuri, na toka hapo amekuwa na huo mwendelezo wa kufanya vizuri. Kuhusu swala la mashabiki kumjaji mchezaji, Inaleta faida kwa sababu wanakuwa na ile hali ya kumkumbusha kwamba kitu anachotakiwa kukifanya. Ni walikuwa wakimzungumzia kwa maana si kwamba wanamkatisha tamaa, lakini ndani yake wanamkatisha tamaa, lakini anatakiwa kufanya kitu gani ili waendelee kumpongeza, kwa sababu mashabiki ukifanya vizuri watakupongeza, ukienda tofauti watakujaji. So mimi nadhani ni jambo zuri kwa Kibu Denis, namna ambavyo alikuwa akichukulia yale masimango ya mashabiki na hivi sasa anavyo improve. Inawezekana kile kipindi ambacho alikuwa anakipitia binafsi anakuwa apendi, lakini analazimika kupitia kwa sababu ni sababu za kimpira ambazo zinamfanya kuyapitia yale. Kwa hiyo kwa sasa ni jambo zuri kwa upande wake na ananufaika na kile ambacho alikivumilia, kwa sababu mchezaji kama ni mzuri utahitaji muda tu kuweza kuonyesha kile ambacho uko nacho. Nadhani tumeweza kuona kile ambacho uko nacho na tutaendelea kuona, kwa sababu pia kuna kitu ambacho Robertinho anakiona kwa Kibu Denis na ndio maana amekuwa bado anaendelea kumwamini. Lakini ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu ya usajili ambao umefanyika msimu huu, na hii leo Robertinho ameweza kuweka mbinu yake ambayo atakuwa anaitumia. Amesema ni anapenda mchezo wa wazi, kwa maana kucheza kwenye eneo la mpinzani ni mbinu ambayo inakwenda kumnufaisha, kwa sababu ni tuliona ikimweza kumpa matokeo ni mbinu ambayo inakupa magoli mengi, lakini pia inaweza ikakufanya ukikutana na mpinzani ambaye ni bora akaweza kukuzuru kupitia mbinu hii.
Bana, tumalize na hili hapa Profesa Yusufu. Hamasa ambayo umeiona leo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na ile hamasa ambayo ilikuwepo katika siku ya wananchi, nani upande upi ambao umechangamka sana?
Ya, kwa upande wangu binafsi swali gumu sana. Mimi nadhani watu wameweza kudominate, wamefanya vizuri kwa sababu Simba nimeona mara moja ni leo.
Naam.
So kama nitaendelea kuona likiwa na mwendelezo, wanaweza kwa upande wangu ikawa Simba ndo imefanya vizuri, kwa sababu pia Yanga niliiona. Kwa hiyo kwa leo namna ambavyo nimeiona wapo sawa, lakini kama wataendelea na huu mwendelezo hadi kufikia hiyo siku wanaweza wazidi Young Africans.
Bana, unaza ndani?
Amna.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.